Hi, my fans.
How are you?
Welcome to today's seventh episode.
Episode, yeah, seven.
True.
Yeah, seventh.
Yeah. It's your girl, Wiriji the Tail Spinner.
Spinner.
One day I'll tell you, of course, the meaning of my name.
Yeah.
Don't worry.
Yeah, don't worry.
So today I'm still doing my life story when alive, giving my story to my lovely, lovely, handsome son,
When alive. Son, yeah.
Mr.
Wish K.
Wish K.
Yeah.
So guys, it is episode 7 of my life story, When Alive.
Mm. When alive.
Capture that.
Yeah, when alive. Underline.
Exactly.
Yeah.
Make sure it is in bold and in italics that you may get my life story when alive.
Yeah.
Of course, it has been a journey.
Mm-hmm.
So the previous episode, episode 6, I told, of course, my son about we were at class 5.
Mm. Mm-hmm. Yeah. Yeah, class 5.
We were at class 5.
Yeah.
Me wearing, being the, I think it was the second time getting a new school uniform.
Oh.
After wearing patched school uniform all the way, everywhere, and patched shoes, rubber shoes, bro.
Patched school uniform and patched shoes. Yeah.
Black rubber shoes that were scrubbed a whole year until they were turning gray.
Yeah. Eh?
Imagine, ash gray.
Grey.
Eh?
Yeah.
So when I compare my life with my son's life, it is a totally different twist of lives.
Wow. Different. Yes. Yes.
Because him, always smart, well-kept uniform and everything in a private institution.
Yeah.
Me, on my side, patched, patched almost everywhere.
Yeah.
Others, in fact, used to wear patched uniform that has been patched with a different colored uniform, a different colored patch.
Mm. Mm. Eh?
Yani, guys, unapata uniform yetu nilikuwa nimesema ni ya navy blue, unapata ni navy blue dress, but fundi alitafuta hiyo kitambaa navy blue ikapotea akampachia na black.
Eh. Yeah. Ah!
So imagine uniform ni navy blue, then kipachu huku ya wasichana, even the boys. Boys used to wear a dark blue shirt.
Mm.
Even the boys, hapa, unapata the patch is black or even blue ile imewekwa hapo ni ile blue shouting, ile sky blue.
Mm. Mm, boom, boom. Yeah, it's blue. Mm.
So because unajua huku ni ushago.
Yeah.
So unapata huyu mzazi yeye amefanya level best, bora mtoto hayuko uchi. Kwake bora tu mtoto hayuko uchi.
Uchi. Yeah.
So today guys, yes, the previous episode we were doing, which game were we doing?
Mm. The first one we did the drip one.
Oh, it was the drip one, the previous episode.
Drip, yes. Yeah.
It was the drip one. You used to add water, few drops after other, then mpaka ikakuwa juu.
Yeah.
Thank God hakuna mtu alidunda.
Yeah.
Hakuna mtu alidunda. We were all winners in the previous episode.
Yeah. Yeah.
So in today's episode, Williams, can you tell us the game that we are playing today?
Mm-hmm. Okay.
As I give my story. Guys, tuko pamoja.
Yeah.
A lot is coming.
Mm.
Bado, maisha bado. My friend, tuko mbali.
Mm-hmm.
Niko na my episode ka tuseme ka 200 hivi kabla I finish. 200 ama 300 kabla I finish my story. So guys, kadogo kadogo tu kadogo kadogo tu kazuri.
Mm. Kazuri.
So tell us the story.
Mm. Okay. Game, yeah.
The game, not the story.
Okay, today's game is a very simple game. Called a very simple game that most of
Magen Alpha. Si Magen Z, wacha tukae na huko.
you know, called Bottle Flip.
Okay. I think I've seen it once or twice.
Yeah. Aha.
Yeah.
This bottle flip is just a free time game. You can play it anywhere using any kind of bottle. And you are supposed to give it like half water. Or even you can use the drink you're drinking with. Yeah, so this game, you play it like this. You flip a bottle. When it lands straight, you get to repeat again.
Oh, you continue, yeah, and there's no stopping.
Continue, yes. Yeah.
But if it doesn't flip to the upright position, kako kanaishia hapo, unapatia the next person.
Yeah. Yeah. Yes.
Oh, that's how it is. Eh?
Yeah,
So you are using bottle or what are you using?
we're using a bottle.
Yours is a bottle.
Me, I normally use any kind of bottle.
The one I'm seeing is not a bottle.
Except glass bottle. It's a cardboard pick and peel bottle.
We are using this pick and peel. See this? We are using this. You can feel the presence of water. We have put half of water in it.
Yeah. Yeah.
So it is half full, this one.
Mm-hmm. Yeah.
Even more than half full because it's somewhere here.
Yeah.
Okay, guys.
Yeah.
So can you show us, please?
Okay, I hope I'll do the first round. Ah, shit.
Because I don't know whether you can see well. Eh?
Yeah.
Okay. I don't know.
That's okay.
Yeah, when it's somewhere there, I think people can see. We are just using a simple plastic tool.
Yeah.
Eh?
Yeah.
Yeah, we couldn't place a whole table here.
Yeah.
Yeah. So you have done it already. So guys, we'll go. How many? Five. We can start with 5 so that when we are finishing the episode, we'll do 10.
Like, yeah.
Since hour.
10.
Yeah.
Okay.
So can you start? Me, this one, guys, this one, I don't know it too.
If I fail this one. Yeah.
I don't know it.
Ah.
Who?
Ah.
Ah.
I think there's a lot of water.
No.
What?
Ooh, guys, one, guys, one.
What? Ah. Ah. What?
It was almost standing upright. Eh?
Ah. This is bad luck. 2.
Two. Guys, two. Oh, I'm the one, eh?
Yeah.
Ah.
1, 2, 2, 2.
1, 2. We are at 2, 2, guys.
Yeah.
Ah, really?
Ah.
Mm-hmm.
2, 2.
Ah.
Ah. What? 2, 2. Ah! What?
Eh? 2?
Ah. That's bad.
Ah? Why is it falling down now?
Ah. Yeah. Ah.
Now?
Why isn't it working the way I normally want it?
Eh?
What?
Guys.
This thing is it's refusing all of us. So we are at 2-2. Ah, that was close. And another secret, it's not a must that it goes very high. If it goes very high, it might land like this, but also fall down.
Oh. Okay.
Yeah.
But you're making it not flat. Eh? You too.
Yeah. What? It's rejecting.
Everybody.
Yeah.
Eh?
What? Close.
Eh, what's happening, guys?
Yeah. What's up?
Na vile nimeanza poa.
What? Yeah.
Ui.
Okay. 4.
3, 3.
I mean 3. Yeah, 3. Yes.
I can see you. I can see you guys.
Okay. 3, 3, 3, 3. What?
3, 2. Kwani ya kwanza nimepishika shikisha aje?
4, 5.
4.
At the fear corner.
So guys, I'm winning the first round.
Yeah. Second round will come.
So we shall please our what? What is this?
Our
What do you call these things that you use for experiment? What are they used to called? Anything that you're using for your doing an experiment, what do you call them?
Experiments.
What are they called? The equipment. Wacha tuseme the tools.
Oh, tools and equipment. Yeah.
The tool, our tool of, and equipment of whatever of this game.
Mm.
Acha tuweka hapo kando.
Yeah.
So guys, tulikuwa ile style ya kuambia wish that the patched uniform it made by the ilitupea so low self esteem because kuna wale watoto wa force walikuwa wanatoka from well up families, so hao walikuwa wanakaa kila saa wako tu smart, hakuna place wanavaa uniform ati imeraruka ama imewekwa kiraka.
Yeah. Mm. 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 Mm.
There's nothing like that. So tulikuwa tuna feel tuko na low self esteem. Hata kama wewe ni chopi una feel wa kai mimi navaa patch, tena mwingine anavaa sijui yani nguo tu smart kila wakati na kiatu ya kupiga rangi.
Mm. Mm.
Me, I said the first time kubuyiwa kiatu ya kupiga rangi, I was going for one. That is the time. Na ilikuwa tu mtumba sijui ya 200. Yeah.
200.
Na ununuliwe ati Kiwi, unanunuliwe ile Black Poly. Bora tu ni Black Porridge. Lakini hata si Kiwi. Unajua Kiwi is always the best brand.
Yeah.
Kiwi guys, you are the best.
Top notch. Sir.
So this is class 5.
Mm.
I think I grew the whatever. I grew my. I remember I told you guys, without lying, if you can meet my classmates, I was a sharp girl.
Mm.
Lakini kulikuwa na so many other vitu zenye labda zingekupull down, unapata you are not performing to your level best.
Best.
One of them being, of course, from a background ya kulelewa tu. So now guys, kabla tuende somo hapo, I want to go back now home kwa nyumba yetu.
Mm.
So ulikuwa unapata hiyo time yote, this guy who we are calling dad, mwenye ni baba wa the sister mwenye ananifuata, this dad is like, walikuwa most of the time they hawasikizani na my mom, unaona?
Mm. Mm.
Unapata my mom is putting a lot of work, ana put in a lot of work ndio apate something for us to survive.
Mm.
So of course hiyo time, by that time I think the two brothers wake who are my uncles walikuwa at least wamemaliza fourth form.
Mm.
Then kila mmoja akajipea shughuli hapo. Mamangu of course angewezana after that. At least alikuwa anataka tu kuwapatia ile basic education ya mpaka form 4. At least from there they can figure out what they can do. So I remember my mom and dad, now this dad, who is not my dad, walipart ways that time when I was in class 5.
Mm. Dad. Oh.
And my sister, hiyo time my elder sister alikuwa class 7. So walipart time that time.
Mm.
So now I remember this one evening tukitoka shule. Kawaida tulikuwa tunatoka shule, by the way, tulikuwa tunashoka. Watu wa public schools mnajua hii. Hii inakuanga in all public schools. Games, the classes huisha 3:10. 3:10 sharp.
Kisha mnaenda games.
Ukisikia tu bell ya 3:10, uwanjani kila mtu. I used to love that time, guys. Guys. Na kabla mwende uwanjani, ni uwanjani.
Eh.
Sasa uwanjani mnaenda at least I think 1 hour. At least mnaenda 1 hour na some like 20 minutes hapo.
Eh.
So ukisikia tu 3:10, krik, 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 kila mtu anaanza kupack pack vitu zake kwa mfuko.
Kimbia.
Kwa mfuko.
Mfuko.
Tukijua ni kuenda games.
Games.
There are so many games that we played. We played hide and seek, we played kuna kati, of course, kati ya wasichana and everything.
Eh, kati my favorite game. Aha.
We played, kuna ingine ilikuwa tunaita rounders. Rounda. Inakaa tu kati lakini iko na macircles nne.
Mm.
Yaani iko na macircles zenye zina form ina big, by the ina big space, eh.
Mm.
Si ati ni tusako unachora, ni circle unajua kuna field, tulikuwa na field kubwa, by the way. We used to share.
Mm.
By the way, I didn't tell you guys I was studying in a school called Mwala DEB Primary School, which is in Mwala.
Mm.
So the neighboring, just the immediate neighboring neighbors was Mwala Mixed Secondary School, which currently is a boys' school, purely boy, the girls.
Mm. Out.
So that time it was Mwala Mixed Secondary School.
Mm.
So hao ndio maneighbor, hao ndio maneighbors na sisi. So we share the same field, but the field belongs to us.
Yeah.
It belonged to Mwala DEB Primary School, but it was a very big field.
Damn.
I think I showed you.
Yes, you already showed it.
Si nilikuonyesha that na tukapita hapa, we passed there severally.
Eh. Eh.
Kuna hii time kwa tunajengea my shosh, eh? Tulikuwa tunapita hapo, my mom, not my shosh, sorry.
Your mom. Yeah.
Tulikuwa tunapita hapo almost every day tukienda, kwa sababu tuna commute from the market mpaka mahali, it's not far, mpaka mahali tulipata the land.
Yeah. Yeah.
That's a story that will come, but I just wanted to do a flashback that my son here knows that field.
Yeah. Mm.
It's a very, very big field, a very big one.
Yeah. Very big.
So uzuri wa advantage that the Mwala Mixed Secondary walikuwa wameunda the basketball court.
Mm.
It was there. Walikuwa wameunda smart, ilikuwa plastered, lakini that rough one, that rough plastering, si ile smooth ati imechorwa smart.
Mm.
Lakini ilikuwa hiyo unapata sasa ile time mko na ball ya bake mna drill. So games were so many up to today. Public schools, by the mtoto amelewa public schools, kama ni kucheza games amecheza game vizuri vizuri, because we had all the time.
Vizuri.
Si kama huku private schools za this Nairobi, these guys don't play, by the way. Mi sionangi wanacheza. Kai. Si unajua tungecheza mpaka tutoke shule tuende tukajifanye sijui tumetumwa fagio za kufagia shule, tuende huko tukaenda kukata fagio, tunaenda tuna swim kwa mto kwanza.
Ai.
It was a lot. So I'm telling you, my childhood life, it was mwah, I loved it. Despite every other condition ya kwa nyumba ama nini, me I just loved it because I had of course friends, good friends, walikuwa wananipenda tu, and I was a tiny girl, so walikuwa wananibeba kama katoto kao, unaona?
Mm.
So tunaenda kucheza nini. So kama ni games, my guys, I played.
Mm. Walicheza.
Kucheza, tulicheza.
Mm.
So kawaida ya public schools 3:10 masomo huishia hapo, unless mniambie mmebadilisha katiba.
Mhm.
3:10 masomo inaishia hapo, kila mtu
Uwanjani.
uwanjani. So now after uwanjani, I think tunarudi assembly. Sasa bell ya kumaliza games inaringiwa around, I don't know, 4:10 or 4:30, somewhere there.
Mm.
Sasa hiyo 4:30 ama 4:10 kila mtu anakimbia akisikia tira tira assembly.
Na ukichelewa?
Sasa ni closing assembly.
Mm.
Ukichelewa mnapigishwa magoti huko kwa gate. Kulikuwa na gate ya kwenda field na kulikuwa na ile entrance gate ya shule.
Mm.
So hiyo gate ya whatever, ukisikia tu tilili, mnapewa dakika 5, mko already mshasimama kwa assembly according to your classes, unaona? Then the TOD, ulikuwa unapata TOD that time walikuwa wanakuwa either wawili ama mmoja, na angemanage maja ama watoto wote.
No.
So sasa mkifika, mnaona mkifika mkipigia hiyo kelele, kengele, not kelele, kengele, yani the bell when it is rung, yeah?
Kengele, si kelele.
Mnaenda haraka mna assemble. Sasa unajua ku assemble ni kufanyiwa nini? Number one, kama hukuchukua roll call. Guys, tulikuwa tunachukuliwa roll call ya asubuhi 6 sharp. Especially kama uko class 7 and 8. From class 4 to 6 mlikuwa mnachukuliwa roll call I think 6:30 sharp. 6:30 sharp. 6:30 sharp unachukuliwa roll call. Na roll call sasa mnaandikwa majina. Wale watu by 6:30 sharp bell imering na wako class. Prefect ndio anawachukua the numbers. Kila mtu anasema namba yake, unasikia 1 2 3 4 5 6. Kwa hivyo lazima ushike hiyo namba mpaka namba yenye ulihesabu in the morning.
Jioni.
So si ati mko mnaandikwa majina. Ile namba ulihesabu in the morning, hiyo ndio your number. So tuseme mko watu 10 mmefika ama 13 na the class is composed of tuseme 40.
40.
Kawaida tulikuwa tuna range 40 to 45 hapo. So kama mlikuwa watu kama 30 ama 27, so the rest wenye hawakuchukuliwa roll call, kama hukuwa na namba yako yenye ulichukua asubuhi, unapata asubuhi mnajuana of course nani hakuwa amefika. Kwa hivyo hakuna mtu anaanza kuanza kusema ah, yangu ni 5, mnaanza kubishania ati 5 watu wawili ama watatu, no. Kila mtu anajua mimi nilikuwa nimesimama next to so and so when I was saying my number.
No. Hawa.
Kwa hivyo mtu anajaribu kuiba namba ana bahati, kwa sababu najua hata mwenye nilikuwa nimesimama naye karibu anasema no, it is Alice who took that na.
No.
So mwenye sasa anang'ang'ana hapa kuchukua namba yangu ana saa. So if you didn't take your roll call, unasikia TOD akisema, the teacher on duty akisema, if you know you were late in the morning, you didn't take the roll call, kanyanga mbele. My friend, mnaanza kujitoa tu pole pole. Sasa hiyo kukanyanga mbele, ujui mtachapwa ama mtafanya kupewa punishment.
Punishment.
Walimu ushago haki kitambo walikuwa wanapenda kuchapa watoto sana. So tuseme hiyo ni whatever. Aya, kuna noise makers list.
No kidding.
Kuna zile list mwalimu ameshika. Usikie jina yako, jua you have been making noise the whole day. Ukisikia tu jina yako mnaitwa, mnaambiwa go from that side.
Maona like check
No, all the noise makers that side. Now if you are late and you are still a noise maker, hapa katikati wewe makosa yako ni mimi.
me
So hivyo late comers pale, the noise makers pale. Aya, na wale wameshika yote mbili, ni noise maker na alikuwa amechelewa hapa katikati.
Papa.
Kai. Kai. Kwa sababu hapo sasa mwalimu anajua vile atadeal na wewe. Aya, another number 3. Kuna watu wa Kiswahili speakers or mother tongue.
Ooh.
Sasa our school was very strict about language, by the way. From Monday to Thursday it was pure English. Pure, my friend, pure. Wewe unajua pure ni nini?
English, British English.
Yeah? Ni English, hakuna kumix ati atuseme word. Ukisikika tu mtu amesikia tu umesema word moja ya Kiswahili, my friend. Kama si Kiswahili lesson, na umesema tu word moja ya Kiswahili, my friend, unapewa kitu kilikuwa inaitwa disc.
This.
Guys, wamesomea public schools, mnajua what I'm talking about nikisema disc. Ilikuwa imeandikwa disc, imeandikwa class gani?
This thing.
Tuseme ni standard 5, imeandikwa standard 5 disc.
5. So
Imeandikwa standard 5, then hapa imeandikwa Kiswahili speaker.
speaker. Kisha hapo chini disc.
Kiswahili si nika kitu kana ka hivi. Is a something like this, eh? Na nikanono kidogo na nikaubao kamekatwa kadogo. Si unaelewa?
Oh.
Kaubao kamekatwa kadogo. Sasa hapa juu kameandikwa Kiswahili speaker, then hapa chini, hapa kando kameandikwa class, which class. Si ni sawa? So ile time umeongea, tuseme umeongea word moja ya Kiswahili na nimekusikia na mimi nilikuwa nimeshika disk yenyewe nishapewa. Nakwambia chukua. So utakaa nayo mpaka ile time utaspot mtu wa kukusaidia, wa kumpe. So wakati mtaitwa Kiswahili speakers, mwenye ako nayo at that particular time ndio ataletea mwalimu.
Kumbe.
Then huyo mwenye analetea mwalimu amwambie, amletee sasa the number of people vile walikuwa wanafuatana. Mimi nilipea huyu, huyu na yeye alipea yule, yule na yeye alipea. Karibu almost a whole class. Yani ilikuwa inachekesha.
Mimi nilipatia ule, ule akapatia yule.
Ulikuwa unasikia mwenye lastly mwenye ameshika hiyo disk ni nani? Akuje, analeta. Ni mimi tuseme ni mimi Alice wa class 5. Naleta, napea teacher. Teacher ananiambia, okay, call the rest. Let the crew continue. Sasa mimi niko zile za tuseme ni Lucy. Lucy. Lucy na yeye ile time nimesema tu Lucy, Lucy anaita tuseme ni Irene. Irene.
Huyo Irene kama ni Mbithe, Mbithe kama ni Mbithe, Mumbua kama ni Mumbua, sijui Max kama ni Max, John kama ni John, Edward kama ni Don, hivyo kila mtu, yani ukiitwa wewe unaita mwenzako mwenye alikupea.
Maxwell. Samuel. What?
So unapata ni it's like a chain, guys. It was like a chain of human beings who are speaking Kiswahili.
What? Mali safi nje.
So now the worst ni ujipate wewe ni noisemaker, uko kwa noisemaker list, uko kwa late comer na uko kwa Kiswahili speaking.
Mm. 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 Speaker.
My friend, mnaambiwa sasa kama umeshika makosa tatu, simama wapi?
Uko.
Huko. So teacher anajua hao ni noisemakers purely, hao na wao ni purely lateness in the morning, na anajua wale na wao ni purely wamekosa, wako kwa kila kosa.
Kosa, yes.
Unaona, kuna time ningejipata in all, guys.
Everything.
Mi mara mingi by then nilikuwa najipata kwa zote.
Eh.
Sidanganyi walai, tulikuwa tunajipata kwa zote.
Yes.
Sasa ile worse ni huo mwalimu ako duty ya kwenu, wale walimu labda ako na kisirani hiyo time.
Mm.
My friend, mtatandikwa.
Mtakongwa.
Mtachapwa.
Gongwa kabisa.
Na ni huku unalala chini flat, unachapwa.
Mm.
Kuna a certain kind of kamuti kalikuwa ulikuwa unaenda unatumwa canes. Kila mtu asubuhi anakuja amebeba canes kama mbili mbili.
Mbili.
Na hizo zinaenda kuwekwa kwa ofisi, kwa staff room somewhere in a corner.
Mm.
Sasa hizo ni za kutandika wale mafala hawasikii. Sasa kuna vile yako kamuti kanakuanga very hard, unapata hata ukichapwa acha akavunjike, especially kakuwa akajakauka.
Mm. Mm.
Kamuti kako na uchungu. Sikumbuki ilikuwa inaitwa aje na mother tongue, I don't remember it. So tumeleta hizo masticks. So mwalimu on duty ukiona ametoka nje amekuja sasa hiyo closing assembly ya jioni, ametoka nje amebeba tuseme kama canes mbili. My friend, juu hiyo day mtatandikwa.
Mm.
Mtachapwa. Mtachapwa, my friend.
Na hizo mbili ameshikilia.
Ameshika tu mbili.
Mm.
Anaanza na moja. Tuseme ikatike iishe, achukue ya pili. Ikikatika anatumana ingine. Ungetandikwa. Haya. Kama ni mwalimu ananga maneno mingi wa kuchapa watoto kila saa. Sasa mnapewa punishment ya kufagia shule nzima. Mnaambiwa kila mtu take your broom, hii shule ing'are. Hii shule ifanye nini?
Sa ing'ara.
Ing'are. Na papatikane kakaratasi kako mahali ama papatikane kuna majani ya mti. Na by the way, our compound, shule compound ndani ilikuwa na miti.
Mm.
So the place was very cool by the hapo ndani.
Mm.
Kulikuwa na miti, so the shade was a lot.
Mm.
Na sasa ile time kumekauka, majani kumwagika chini.
Chini.
My friend, patikana tu umetoka kufagia na hujafagia hizo majani, patikane tu kama majani hivi. You will tell the story.
What if akataini ka stone?
Ah, stones hazina shida. Lakini sasa hapo kwetu hakukuwa na stones by the way, it was just soil, ilikuwa tu mchanga.
Mm. Ah.
The kind of sand soil, lakini ile sand soil yenye ni ya si very fine.
Fine.
Kuna ile sand soil tu ikwangi na mawe mawe, unaelewa?
Oh, yeah.
Yes. So guys, hiyo ilikuwa it. So now I was explaining how aya, sasa tumemaliza, unaona umepewa punishment, mmechapwa, mmemaliza.
Mm.
Sasa after that sasa mnafunga, mnapigwa kengele ingine sasa ya kukuja kusema the grace, I think. The grace, then mnakimbia mbio, unachukua bag 5 ndio kwa tunatoka shule 5 p.m.
Mm. Damn.
Unajua sasa mkishatoka mnaenda mkitembea tu mdogo mdogo mpaka nyumbani.
Moto mbali.
My friend, umengojewa na vyombo.
Vyombo.
Guys, mpaka wa leo I hate kuosha vyombo.
Washing your vessels.
Aki uulize tu anyone, tutafika tu hapo. Mom, what do you like best? What do you hate most? What house chore do you hate most? Ama what house chore can you do without complaining? My friend, the house chore kabla hata uishi aniulize one day, the house chore that I hate most hapa hata hapa kwangu.
Mm-hmm.
Lakini kuosha vyombo, guys.
Yeah.
Kuosha vyombo irritates me.
Why?
Because niliosha. My friend, niliosha vyombo. Yaani unajua sasa mama ako job anatafuta pesa.
Mm.
Hakuna vile angeacha ameosha ati vyombo.
Mm.
Kwa hivyo ukitoka shule, kazi ya kuosha vyombo ilikuwa yangu.
Yeah.
Mimi nakupenda mchezo, guys. Mimi nakupenda mchezo, guys. Kai. Kuna time nilikuwa natoka shule nakuja kwanza tunaingia
Mchezo.
kabla tuoshe vyombo. My friend. Sasa hiyo my mama anatoka kwenye anatoka anakuja anapata vyombo hazijaoshwa. Sasa hizo ni tuseme ni around ni almost 7 p.m. Na vyombo hazijaoshwa. Tulianza kuingia kwa mchezo kwanza. My friend, ningeundwa. Mi kama ni kutandikwa, guys, nilitandikwa. Kai.
Kabisa.
Kai.
Kabisa.
Kuchapwa.
Mm? Mm.
Kuchapwa and I hated. Nilikuwa by then nachapwa na kasirika whole week. Siongei na mtu. Kwa sababu nashinda sasa umenichapa kwa sababu ya kucheza. I was to wash. Sikuwa najua nitaosha tu. Mbona unanichapa? Si alikuwa najua tu bado nitaosha. Yaani tu mi anyway nilikuwa nishaboeka na kuosha vyombo. That's why nilikuwa naboeka nikitoka shule ati vyombo zinaningoja. It was irritating me, guys.
Why?
Nilikuwa na now
Mm.
This one evening, si tumetoka shule kawaida 5.
Mm.
Nimesema kwa tunareleasiwa 5. Na unajua sisi watu wa soko tunakuja tu tukicheza tukicheza mpaka tunafika nini nini. So now guys, kabla tuingie kwa mambo ya kuelezea what happened this evening about the divorce of my mom and the so dad of that time. Kabla tuingie hapo, my mom alikuwa already asha resign kazini. Alikuwa already asha resign kwa Mwala Children's Fund because alikuwa ana struggle sana, alikuwa ana feel ana struggle sana.
Right?
So akaresign, yeye akasema kazi ataki. Now guess guys, mama alikuwa ana resign aingie kwa what kind of business? Aliingia in the business of kuuza mboga. Kuingia in the business of kuuza what? Mboga.
Mboga.
Guys, si mnajua soko za ushago? Usifikirie ni kama huku Kanairo ati kwenye unauza tu mboga huku umejikalisha na huko mtu achoose chenye anataka nini, na watu ni wengi pia wa kununua. Soko za ushago hata watu wa kununua it's a big deal. Kwa sababu ni wale wako sokoni tu na watu wa kuuza ni wengi.
Mm. Mm.
So the business was not that good.
Good.
Na unajua pia hajazoea, amezoea, hajaizoea yani life ya business, but aliingia tu abahatishe maisha isonge. Are you seeing that? So the first thing I remember, mahali aliweka kibanda yake ya mboga, kuna mama next hapo alikuwa wa kuuza mboga, and that woman alikuwa amejazwa na jealousy. Sasa anashindwa yani just because ameona another competitor amekaa karibu na yeye. So unaona? Si kaa huku in this whatever urban areas mahali unapata unaweka tu biashara na maisha inaso, kwa sababu watu wa kubuy ni wengi, unaona?
Sana. Mm.
Lakini soko za ushago unapata the sellers are many na watu wa kununua they are few. Now my mom is coming into a business life yenye yeye mwenyewe hakuwa amezaa zoea. Na kuna hao watu wamepata into business already, washa make customers, wako na macustomers.
Mm.
So my mom sasa amekama akiwa very green, I understand anything about nini, but ameingia. I remember alikuwa akianza alikuwa anauza nyanya, of course my mom all the way amekuwa akiuza nyanya, viazi, kitunguu, dania of course, pilipili hoho, what else, carrots, cabbages, ile time kuna cabbages na at a certain time akaanza kuuza sukuma wiki, unaona?
Mm.
Lakini hiyo yote combined mingi.
Oh.
Sasa in ushago, in that soko, haiko hii ya Nairobi ati watu wanapanga mboga, wanamwaga tu mboga according to the size na wanaandika the amount there. Yetu ilikuwa lazima upange, uzipange in a way. Kuna vile ungepangisha, tuseme ni nyanya, tuseme mnauza nyanya 4 10 bob. So unaweka moja, mbili, tatu na kingine juu kamoja, four of them 10 bob. Then watu wa ushago lazima uwaongeze. Kai. Amechuzi, tuseme amekuja, amekuuliza umepangaje mboga? Unamwambia oh, nyanya ama viazi, anakuambia ni nini. Unamwambia hapa ni 10 na hapa ni 20, ni 20.
20.
Kwa tulikuwa tunapanga 10 na 20. Viazi, nyanya, kitunguu. Kwa tunapanga 10 na 20 na 20.
20.
So anajua akipick, tuseme amepick whatever, amepick hiyo bunch ya nyanya, tuseme tatu, sio ni 30 bob. So umemwekea 1 2 3, unafu kumuongeza, then unafunga.
Mm. Kumuongeza ingine moja.
Ni kabla hizi majuala zipigwe whatever, zikuwe prohibited.
Oh.
Because there's a time I think when were these whatever nylon bags prohibited? I think zilipigwa kalamu when 20 what? This was 20, like sikumbuki guys, around 2019 20 hapo.
Mm.
Either I think 2020. 2019 ama 2018 ndio watu wa sijui wanaitangwa aje hao wenye wanadeal na hizi nylon bags, these polythene bags, ndio walisema kabisa kabisa usipatikane na polythene bags. Lakini initially tulikuwa tunatumia hizo. Unachukua unaweka nyanya nini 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 na unafungia mtu, unampea, anakulipa, unampea change yake, mnamalizana.
Unafunga. Eh.
So guys, wakati my mama ameingia into business, this jealous woman mwenye hakuwa na, yani aliboeka, it's like aliona there will be competition hapa, hata ma customers wake labda watakuja tuwauzie. So ukapata anatuangalia vibaya. Kwanza ile time nakuja asubuhi mimi mwenyewe kufagia hapo mahali tunapanga mboga. Haki huyu mama ananiangalia vibaya, sijui nini.
Mm.
Mara nikifagia anaanza kusema niache kumrushia vumbi. Kai. Haki guys, kama ni kuface hatred ya watu, haki we have really faced in the market. Hatred. Ndio maana right now I'm just happy. Don't expect me to cry in this whatever unless it is a very touching whatever.
Mm.
Lakini kama ni vitu za hatred, my friend, jealousy, envy, hatred tumepitia.
Myself, my mom, my sisters, my friend, tumepitia hiyo maisha. Let me tell you, ya kuishi na those wale watu wameishi sokoni ina ushago place, they know what I'm talking about. Jealous, of course you have jealous neighbors mahali mnaishi, wenye wanachukia tu bure. Mko na hao watu wana compete na wazazi wenu katika biashara, they are busy hating you. Na those who know, of course, wengine hata huwa wanakuendea kwa mganga so that you will not prosper. Wanakuendea tu kwa mganga, anaenda fanyiwa, anafanyiwa, sijui anasema ufanyiwe nini, ati ndio usikuwe na macustomers wengi kuliko yeye, ati sijui usimpokonye sijui customers. Yani wako tu hivyo, na watu wengi wa biashara by the way wanakuanga hivyo. Na that's why guys, in so many upcountry markets, they don't grow as growing. Have you ever asked yourself why? It's because most of the people, most of these business people, unapata they are jealous na they end up to witch doctors. Sijui I don't know, wanasemanga sijui kuwatengenezea sijui biashara ndio sijui, yani you know these witch doctors, how they lie to people.
Cool.
So that's it now. So my mom sasa alikuwa already ameingia into business world. Guys, simwache tuendelee na game. Then now I pick up from mambo ya this evening yenye my mom was parting ways with this our current dad that time.
So called, so called. Yeah.
Si ni sawa guys, that will be good. So can we continue? We already won the first.
Use.
Now this second we are going up to another five. Si ni sawa?
Yeah. Okay.
Okay.
You start. Ah.
This one guys, I'm not a good in this one.
Ah.
Mi msingoje ni win. See? Hapa msingoje ni win guys.
Ah, that's close. Close.
Why now? Hii kitu ni kama imebondeka huku. Ni wewe unafinya unaharibu.
Uh-uh.
Ni kama imebondeka huku chini, wacha kuifinyanisha.
Ah.
We are doing 5, eh?
Close. Mm.
Aya.
Ah. Ah.
1.
One. Ay, ay, ay. Ah.
Have one guys. Although nilianza hivyo na nikashindwa.
Ash. Ah. What?
Aye.
One, two.
1. Guy.
Ah.
2 1, eh?
Close.
Ni nini hii inasumbua? 2 1, eh? Guy, 3 1.
Three. Ah. Or two.
3 2.
Mm. Ah.
Right? 3 2.
Ah. Ah.
Ay, really?
Four.
4 2.
Ah. Ah. Ah.
We are still at 4 2.
Yeah. 4, 3.
4 3. Guy, nimejaribu guys.
Ah.
Guy, 4 3. 4 3.
5.
Guys, hii siongei mingi, nimeshindwa, and I admit that nimeshindwa. I'm not familiar with it anyway, hiyo flip bottle.
Yeah.
So guys, why can't we say a goodbye for now?
Mm. Yeah.
Now guys, I want to remind you again. What will you remind them?
Subscribe to this channel, yeah?
Guys, please subscribe.
Yeah, please.
I think right now we are at 70 subscribers, I think.
Yeah, yeah,
Guys, this is a journey I'm not giving up.
yeah.
Tunasonga nayo. Nimesema niko na over 200 episodes za kutell my story because it's a sweet one, it's a good one. Mistakes kama ni mistakes nimemake nini nini and everything. So guys, I don't want to do much. So guys, if you have not subscribed, please, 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 right now, please just subscribe and you shall be blessed.
Mm. Hit it right now. Yeah.
We shall grow together. You shall be our fans. Of course, we shall acknowledge you one time that, or you will also come here and tell us your story.
Yes. Mm. Your story.
This is just the beginning.
Yeah.
Good things are coming. Wacha tu wakati nitafanikiwa tu ninunue simu poa ama ninunue camera smart.
Yeah. Mm.
Guys, I'll be giving you more than ever. So right now is all about my story all the way, all the way.
3 hours. Yeah.
Sasa mambo mazuri yatakuja in kulelea, then I'll introduce my children, my other kids, I'll introduce so many other people. We shall give stories of other people. And I know God, guys, you shall be blessed, you shall be uplifted, you shall be inspired, you shall be, yani, much more will be done to your life too.
Yeah.
And you will find yourself at least mnashare a common kind of life together. And of course, he will tell his story to the farm ali amefika, nisikie yeye anajua nini kuhusu life yake. Are you getting me guys? Si ati anakaa hapa kusikiza tu story yangu, lazima hata yeye atatuambia story yake iko aje.
Hey, I'm blank. I'm blank. I'm blank. I'm blank.
So guys, for now, Want to say a goodbye, and the next episode is dropping soon, soon, soonest.
Yeah.
Okay, guys. So for today,
Peace out.
bye. We love you.
Booyah. Mwah. Peace. 34 minutes.